Yaani hili nitalisema sana, tunapungukiwa kitu kimoja kikubwa sana kutoka kwenye familia zetu, ndugu na jamaa. Hatuna roho ya upendo. Ndio maana adui amefika sehemu anapata nafasi ya kutuharibu, ya kutengeneza maharibifu kwenye familia zetu. Ni kwa sababu kila akichungulia mioyo yetu haina upendo. Mungu aliyenituma amesema niwaambie yeye ni pendo. Haleluya. Haleluya. Wala si dini, wala si dhehebu, wala si jengo, wala si Upentekoste. Unajua kuna watu wamesimama kwenye mioyo yao wameweka Upentekoste, wamejenga udini, wamejenga udhehebu. Mimi Mwasemblisi, mimi sijui mnini, mimi sijui Mluteri, mimi sijui mnani. Hapana, Mungu si wa hivyo. Alafu huyu Mungu akai kwenye jengo.
Amina.
Anakaa kwenye mioyo ya utakatifu. Kwa ukitaka kumuona huyu Mungu lazima utengeneze moyo wa upendo, wa utakatifu. Mnasikia wapendwa? Tujitahidi sana kuishi maisha ya upendo.
Amina.
Tunaenda kwa waganga ni kwa sababu Mungu hatumpendi. Unajua watu Mungu hawampendi, sio utani. Hawampendi. Brother Joe, watu Mungu hawampendi. Hawampendi, sijui wewe. Watu hawampendi Mungu. Mimi naambia ukweli. Ila yeye anatupenda sana na anatuvumilia sana, lakini si hatumpendi. Amesema niwaambie, anashindwa kujifunua kwenu kwa sababu hamumpendi. Mpendi. Hivi ukimpenda mkeo utaenda kwa mwanamke mwingine?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ukiona mme wako anaenda kwa mwanamke mwingine? Ukiona mkeo anaenda kwa mwanaume mwingine? Kwa Mungu anaongea uhalali. Hapa tukisema tuchunguze miili imejaa chale tu. Nani ambaye ana chale? Wewe? Hongera bwana. Mungu akubariki. Amina mwanangu. Yaani ubarikiwe. Ubarikiwe. Ni wachache sana. Nasikia? Ni wachache sana. Mimi mtume mwenyewe nina chale. Alafu mimi nayo kubwa ya panga. Mimi nilipigwa na panga hiyo chale. Kwa natafuta utajiri. Sio ugonjwa. Yaani na mimi nilikuwa nataka niwe mtu katikati ya, nikaenda kwa mganga bwana. Akaambia ili uwe tajiri inama. Akachukua upanga. Akaambia nikikuchanjia wembe utajiri utakuwa sio mkubwa. Nani mwingine amekuchanjia upanga? Watu wanaogopa kusema, mbona mtume amesema? Umeshika tama wewe. Unaguna. Watu hatumpendi Mungu. Hatumpendi Mungu. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee. Kwa upendo wake. Kwa mwanzilishi wa utoaji, kwa sababu ana upendo, ni yeye Mungu wa Israeli. Tulimfuata kwenye hii madhabahu. Na kama unamtaka Mungu wa hii madhabahu, tengeneza. Unasikia? Ila ni gharama. Ni gharama sana kubeba roho ya upendo. Ndio maana walio wengi mara hapa ukisikia na ukifuatilia matatizo walionayo ni ndugu na ndugu. Ndugu na ndugu. Kwamba huyu binti wakati anaolewa shangazi hakufurahi. Hakuna kuzaa.
Lakini wakikutana anasema nampenda mtoto wa kakaangu. Wapo wachawi usiku wanatuchezea, wanaharibu kila kitu, lakini kukicha wako pamoja, anasema tunawapenda.
Amina.
Hey, wanaishi hivyo watu. Hey, tutajirekebisha.
Amina.
Tutajirekebisha. Upendo sio asili yetu. Asili zetu ni fitina, hila. Tumebeba mioyo yenye hila, yenye fitina. Mtu anacheka na wewe lakini jioni anakuvizia. Kama unaweza kwenda kijijini ukabeba zawadi kwa shangazi, mjomba au mama mdogo, baba mdogo, ukampa afu akakuloga. Anaambia wewe ngoja nirudi huko wanakosema wanaishi mjini hawa. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya kutukomboa. Mwana wake wa pekee. Mwana wake. Sasa mwanangu, kama wewe hivi umetafuta mtoto wewe, leo hii hapa Homina angalau kacharika anacheza cheza. Hapo wako Mungu anakataka. Fanyeje bwana? Mungu alimwangalia Ibrahimu, upendo umekwisha, kisa amepata mtoto. Akamwambia Ibrahimu, hapana, nataka sadaka. Sadaka ya Isaka. Isaka awe nani? Awe sadaka. Ibrahimu aliguna. Lakini kwa kuwa mkataba wake uko mikononi mwake, aliamua. Unajua wengi wakisoma ile historia hawakujua Mungu alikuwa anatafuta nini. Roho ya Ibrahimu. Maana ilifika sehemu Ibrahimu kila akikaa, Isaka. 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 Ibrahimu, mimi nataka kuteta na wewe. Isaka. Isaka. Ibrahimu, kumbuka wewe ni wa mataifa, duniani kote kizazi na kizazi kitarithi baraka kutoka kwako. Isaka, Isaka. Mungu akamwambia, hebu ngoja nijaribu roho yake. Akamwambia sasa namtaka Isaka. Hata wewe leo, hata wewe leo, ondoka mwilini. Mungu anataka kufanya kitu na wewe. Kuna kitu anataka afanye Mungu kwako, lakini hatuko tayari. Tunaipenda dunia kuliko kumpenda yeye. Alafu yeye alituagiza, alisema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine
Mtazidishiwa.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine Anajua kwamba una hitaji la mtoto, anajua.
mtazidishiwa.
Yesu ndiye aliyetuleta hapa. Anajua mwanangu, mme wangu, sisemi wewe ha? Mimi nahitaji, nataka ibada ya leo nikajifunua kwa kupitia wewe. Mme wangu. Ndio maisha tuliyoyabeba mara hapa. Hivi watu wamefika hapa wanawaza. Asubuhi nimewaambia. Yaani mtu anatoa kabisa ujumbe anasema, mtume, yaani nimepona lakini naomba na mme wangu. Huo mkataba we na Mungu umemaliza? Ni namna gani hatumpendi Mungu bali tunapenda maisha yetu sisi binafsi. Ndio maana tunashindwa kubarikiwa. Na wengine tunaomba vibaya kwa ajili ya kukomoana. Hivi ukiwa na upendo utatafuta kitu kwa Mungu kwa ajili ya kumkomoa jirani? Mimi niwaambie kitu kimoja, mimi hata ukinipa lift najificha. Kwenye gari yako mimi najificha. Mwingine ndo atavunja yeye kutokea. Anafungua na kioo. Mimi na aibu.
Ajikwezae na ajishushaye. Hebu tushuke ili Mungu aonekane katikati yetu. Na uwezi ukashuka kama una upendo. Utakuwa na kiburi cha kimwili. Mimi tu. Naona mimi. Mimi bwana. Bwana. Mimi bwana. Wewe bwana. Mungu aliyemtuma amesema niwaambie ni pendo. Na hii madhabahu ina sanduku la agano. Sanduku la agano ni makubaliano kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwamba hayo makubaliano yakionekana kwenye hii madhabahu, yeye atajifunua. Sanduku la agano hilo ni upendo, unyenyekevu na